Hello besties, how are you doing guys? I hope you're doing okay. Welcome back again to this amazing beautiful channel. If you're new here or if it's your first time to come across this amazing video, tafadhali make sure you like, subscribe and also remember to turn on the notification bell so that any moment I post a video, imagine YouTube will definitely notify you and you'll be among my first people to watch my videos. If you are a returning subscriber, manzi, yo, nyinyi watu wa nguvu, nawapenda sana. Thank you so so much for always coming to support me. And if you're new subscriber, of course, welcome and feel at home. This home of positivity and good vibes. Hii ni channel ambayo utaichoka nayo. Yeah, so it's all about building or supporting these two brands, that is Dem wa Facebook's brand and Oga Obinna's brand, and that is what we do here. So kama uko willing and if you're ready, kama wewe ni mtu wa positivity, you are highly welcomed, you are much welcomed. Karibuni sana. I road to 7K subscribers, watu wangu nawapenda. So guys, tuingie kwa hii video. Yo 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 yo. So guys, tunajua that on 25th kuna this maandamano and Obinna kuna video ambayo amefanya pale and it was like urging people wajitokeze, anauliza watu kama watafika pale, that means yeye ataenda kwa maandamano. And tumeona few people wakijitokeza kuongea about hizi issues zinaendelea about police brutality, cause zimekuwa too much and ni kama watu wengine wameingiwa na uoga, but kuna wale wamesema no, liwe liwalo, yeah, we are fighting for better Kenya, na tukikosa kufight now, you know, our generation and mambo itakuwa the same again, mambo itabadilika, itaharibika kabisa. So Obinna alikuwa like an urge people, cause you remember guys, yeah, so guys, you saw last year Obinna alikuwa out in the streets akiwa na Dem wa Facebook, walikuwa pale na mliona a lot of big celebrities pia walikuwa pale ku finance ile time ilikuwa ya finance bill, walikuwa pale and walikuwa na reject. Yeah, so last year Obinna was out in the streets akiwa na baby, tuliona watu celebs wakubwa wakubwa pale, and right now after that video watu wengi wako na maswali mingi, wengine wanamwambia usikose, wengine wanamuuliza juu last year tuliona ukiwa na baby, pia baby atatokea ama kutaendaje? So maswali ni mingi but wacha tuone. I think ni kesho, ni Wednesday video na I shoot on Tuesday. Yeah, so kesho be prepared, Obinna atakuwa pale. So for baby hatujui for baby kama pia atafika, cause pia hajajitokeza, hajasema anything about it. So maybe tunaweza shtukia amejitokeza pale. You know these people are full of surprises. Unakaa hivi unasikia yo baby amefanya, Obinna amefanya. So ni watu wezi wa predictia vitu. Maybe anaweza kosa kuongea and then tumuone kule, or maybe aongee na akose. So we are not sure na hatuwezi sema that oh atakuwa ama nini, but for Obinna yeye ashasema that watu wajitokeze and watu wataenda, na nimeona a lot of people wanamsupport, wanamwambia yo tufike kule pia wewe usikose. At least nimeona mwingine anasema that amependa vile ako ready na kusimama ama at least kumake Kenya ikuwe better country kwa kuongea, ku raise the voice. And in that video pia Obinna akiongea alikuwa ana try ku encourage Kenyans wasikuwe na uoga, let just speak out, speak out guys, cause hii ni Kenya yetu and tunaendelea na kuifanya ikuwe better. Tukinyamaza, mnajua vile kutaenda. And yo guys, najua wengi wenu mko pale mko like yo baby atakuwa ile swali mingi ziko pale ni about if Dem wa Facebook atafika pale, but guys, nimewaambia you never know, you never know. Hawa watu si watu wa kuwa predictia vitu, Mtu anaweza sema that oh nitaenda, but ataenda, ama aseme akose ku even ku react kuhusu hiyo kitu, but mutamuona mutamuona. So before hata tuendelee guys, kama huja subscribe tafadhali like this video, subscribe and also leave a comment down in the comment section. Pia enda watch, enda subscribe kwa Obinna kwa Dem wa Facebook TV. Ako na two channels, Dem wa Facebook TV and Dem wa Facebook. Watch all the latest videos. Pia watch Umbea.
So go watch Zabe, 'cause niliwaambia that this channel ni ya kusupport these two brands. Yeah, hakunanga kazi ingine tunafanya kwa this channel other than supporting these two brands. Na tulisema that if you feel like unasikia nikikupigia kelele kila saa nikitoka about them, just leave and go. Niliona mwingine juzi ananiandikia comment pale, oh, unashindianga hivyo, oh, utafuta content, oh, iliisha. But nitaongea hadi siku ya mwisho, 'cause nikianza hii channel nilikuanga najua chenye nataka kufanya, na pia kukuja kustick kwa hizi au watu wawili ni kuanga all the time ndio naongelelea. There was a reason, na pia ni mipango ya God. Mungu ndiye aliniambia hapa ndo utakaa. Mtu huzunguka sana ndio akuja kupata ile niche anaweza fanya. My friend, sikuja hapa kuniambia oh, nitafute nitafute. Wewe ndio utatafuta. Kwa hata mtu anaongea hivyo hata ana channel, ana anything, but uko pale una troll mtu ni juu ana support mtu, so hufai kuwa bitter. Pia kuna watu una support and I'm not talking about them. You just guys change, mwache tabia zingine zingine. Hatuta grow na hizo ma negativity. If you feel like upende mtu, wewe usiwatch content yake. If you feel like nikiongea about Obinna or Dem wa Facebook inakusinya, you just walk away. And nimekuja kurealize vile sisi tunajaribu kuongea about Obinna and Dem wa Facebook. Yeah, tunajua hawafanyi kazi pamoja, but kusema hawafanyi kazi pamoja haimaanishi that we should stop talking about them ati 'cause kila mtu anafanya kazi yake. Kitu iko ni hatufai kuleta maybe kwa negative mali kuko na negativity tuingize jina yake pale 'cause tunajua chenye inafanyanga. But if we are talking about something positive, we are free to talk about it. Yeah, hata tukiwaunganisha hawana shida 'cause si walianza wakiwa wawili, tuliwajua wakiwa wawili, tukaanza kuwasupport wakiwa wawili, tumeona ile kazi wamefanya wakiwa wawili. So mi sikuja hapa kunishtua. Vitisho baridi hapana, staki. Yo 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 yo. Na mimi si mtu ati utanishtua na comment. Manzi, block, remove. Yeah. Yeah, so siku ni kesho. Wacha tuone kama mzee atafika pale. Pia wenye tunatumanga macho tutume kama tutaona baby pahali, 'cause of course akienda lazima tutajua ameenda. Akikosa kwenda tusifeel vibaya, 'cause pia tulimuona last year, haimaanishi that akikosa this time round, oh, ama apendi nini nini, but watu hushikana, watu kuwa na kazi ama watu kuwa na mambo zingine za kufanya, but akikosa tu msilete pale mambo zenu. Oh, last year ulienda, mbona this time round hujaenda? Hapana. Akikosa kwenda tuelewe. Si ni watu understanding, tuelewe. Watu wa positivity si watu wa kuforce vitu, wanaona tu kitu haijaingiana na mnajua that kitu ndio ikosa ku up happen ama ikosa ku happen, kuna reason as to why kumeenda vile kumeenda. So what I can tell you guys, tuendelee kuwa support Obinna, tu support baby, tuongoje kesho tuone vile mambo itaenda, na pia tuombe, tuendelee kuombea Kenya yetu, and we hope God atasikia kilio chetu. At least ma Gen Zs, ma youths, young people wache kuuliwa uliwa tu ovyo ovyo. Ni watu hawana silaha, but polisi tu ana shoot mtu. Ni kitu mbaya sana, and yeah, we are saying no to police brutality. Hii kitu imekuwa too much, and hiyo ndio kitu Obinna alikuwa na try kuongelelea kwa hii video. Yeah, we can stop that by speaking out. Tunajua Ojwang was not the first person. Vile Obinna amesema, ni wengi wamefanyiwa, na after hata kesi ya Ojwang kuna wenye bado wameuliwa. So that means tukosa kuongea kitu itaendelea tu itaendelea, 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 itakuwa mbaya. So guys, hapo ndo tunafika. Let me know what you think in the comment section. Do you think that baby atafika kwa ile maandamano or what do you think? Na kama pia wewe utakuwa, tuambie kwa comment section kama utafika maandamano, kama utaenda maandamano. So guys, tufike hapo. Like video, niwachie Mlike, msubscribe, mcomment na mshare. Na mkumbuke that tuko on road to 7K subscribers. We can do it, guys. We can do it. So that is it for this video. Tupatane kwa the next video. Have a nice day ahead as we wait for tomorrow tufike kwa maandamano. Bye bye guys. I love you.